Hapa Jacaranda, wacha tuelewane.
Umepeleka mbele sana, hata haijashika. Na pia mimi nikipeleka ina affect huyu.
Ebu angalia mwenzako, uangalie mzuri.
Huyu pia nikipeleka ina
Nimekuja kugundua Jacaranda kuna mbwa mwitu.
nyuma kidogo.
Nimekushika.
Jacaranda kuna mbwa mwitu.
Napeleka juu sitaki kuzoom.
Kuna mbwa inaweza bweka kwa sababu imeona adui. Kuna ingine inabweka kwa sababu inataka chakula. Sasa muangalie vitu mbili. Mimi hapa Jacaranda tuliunda serikali na watu wachache sana. Nilikuwa na umbwa nyingi sana zilibweka, kumbe zilikuwa zinataka nini? Chakula. Wakati zilipewa, mnaonanga zikibweka. So inafaa muangalie mzuri. Jacaranda, hapa Jacaranda kuna umbwa mwitu imevalia ngozi ya kondoo, na kuna zile umbwa za kawaida zinabweka kwa sababu ya chakula. Kuna yenye inabweka kwa sababu imeona adui. So angalia mwenzako vizuri, kama ni umbwa mwitu ama ni umbwa ya kawaida ama inabweka kwa sababu ya chakula ama imeona adui. Na mimi siwezi shtuka nikisema Ruto ni two term, hata wewe upinge, si hesabu yako niko nayo. Sasa wewe unapinga kama nani? Kama sisi tulifaulu tukikuwa nje, tulifaulu bila Raila Amolo Odinga, tulifaulu bila Uhuru Kenyatta. Sasa mtu mwenye Sakaja anakimbiza airport kutoka airport. Unajua Sakaja alikimbiza Gachagua kutoka airport, akamkimbiza akamwambia town ya Helsinki, na ni Sakaja, hata si president. Sasa huyo ni mtu wa kushtua Jacaranda. By the way, si wale majamaa umbwa mwitu, si mlichukua 300 300, mlimsaidia. Leo hii unakuja Jacaranda kuchanganya wananchi ambao wana elimu, ati unawaambia ati Ruto ni two term. Yaani akili yako inafanya kazi, mimi nauzanga tu. Tukue. Nataka nimwambie Mr. Speaker, leo hii
Badala aseme anasema ana support Ruto ati atakuwa tu term. Akili yao inafanya kazi badala aseme ana support Gachagua.
leo hii Mr. Speaker, sorry to say so. Unajua sisi watu wa UDA ama Kenya Kwanza, kuna baadhi ya watu hapa Jacaranda, watu wa Azimio wenye naona leo hii tulimalizana nao. Unajua mimi nikisema mtu kama Nuru Okanga ako na deni ya UDA. Nuru Okanga tulimpea pesa, UDA ilimpea pesa yetu. Mtu kama Nuru Okanga, watu wa Jacaranda msimfuate, ni mtu mwenye ako na deni ya UDA. Sasa hataki kulipa, anasanya watu wamsaidie asilipe deni, lakini hiyo Nuru utarudisha, hiyo hatukupei bure. Alafu wale wakora ambao wanasumbua serikali, unajua msifumu hapa group. Sisi watu wa UDA Kenya Kwanza hatufanyi biashara na hatukamboli na inchi, tunataka inchi ikuwe sawa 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 sawa. Sasa ukiniambia Wamunyoro hawa ni wakora, hiyo ni group. Hawa wote wenye unaonanga ati one term ni wakora. Usipowaita kwa room, hawa watu hawezi kusupport. Lazima uhakikishe umekaa nao kwa room. Mimi nashukuru Omoshi sana. Unajua Omoshi alikuwa ameingia kwa wakora, na mimi nikamwambia hawa watu wakora hawa. Hawa watu bila hii vitu mtakaa nao. Na si mmeona nyinyi wenyewe hapa Jacaranda. Wakati ikifika, unajua sasa ni story. Wakati ikifika, tafadhalini mimi namuomba kura weka kwa Ruto umalize biashara. Unajua mimi Wekesa nitamalisha kura yangu saa 3 nimemaliza president nani? So kwa hivyo hapo usifanye mchezo. Hiyo ni sheria.
Yaani wewe unakumbusha memba mahali yako.
Lakini.